Baada ya mazishi kumalizika, daktari aliomba kuzungumza na Mama Chris. Akamwambia, Mama Chris, wakati nakupatia taarifa ya kifo cha mwanao nilishindwa kukuambia nini sababu ya kifo cha mwanao. Naomba ukae na usikilize. Mama Chris, sijui niseme nini, lakini wakati tunachunguza tuligundua mwanao alikunywa sumu. Mama Chris, mwanao kifo chake ni kwa sababu alikunywa sumu. Alikunywa sumu kali sana. Hayo ndiyo niliyopanga kukuambia baada ya mazishi ya mwanao. Mama Chris alilia sana. Aliwaza, Chris ni nini kilimpelekea anywe sumu? Kwa nini Chris anywe sumu? Amekosa nini kwangu? Nimemlea mwanangu katika mazingira mazuri. Nimemkuza vyema mwanangu. Leo hii anakuja kunywa sumu. Anakunywa sumu bila kugombana na mimi. Sijagombana naye. Hakuna lolote lililotokea. Lakini mwanangu amekunywa sumu. Hamna shida. Acha akapumzike. Ni maneno aliyoyazungumza Mama Chris baada ya kupata taarifa kutoka kwa daktari. Chris alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na alifariki katika kijiji cha Kidongoni alipokuwa amekwenda likizo kumsalimia mama yake kama ilivyo kawaida kwa wanafunzi wanapopata likizo. Chris ni kijana mwenye umri wa miaka 21. Ni kijana mtanashati sana. Nikisema mtanashati nadhani mnanielewa. Ni kijana aliyebarikiwa uzuri. Nikisema uzuri pia mnanielewa. Macho yake yalikuwa ni mazuri sana. Alikuwa na macho meupe. Nahisi ninaposema macho meupe unavuta picha. Mrefu wa wastani, si mweusi sana, si mweupe sana. Sijui unanielewa ninavyozungumza. Kiufupi alikuwa ni kijana mzuri. Ni mwanaume, lakini nadiriki kusema kwamba alikuwa ni kijana mzuri. Alikuwa ni mwanaume mzuri. Hebu vuta picha. Ni mrefu wa wastani, mweusi si mweupe. Yaani rangi yake inakuja kama nyeusi inaenda kama nyeupe. Halafu mpe macho meupe. Meupe pe. Nywele zake ni nyeusi, yani ninavyosema nyeusi ni nyeusi ti. Alikuwa na nyusi fulani hivi. Yes, Chris alikuwa ni mzuri. Baada ya siku chache kupita, Mama Chris alikuwa akisononeka sana. Alinyong'onyea, alidhoofika, alikuwa na sumu iliyokuwa inamtafuna mwilini mwake, akiwaza ni nini kisa cha Chris kunywa sumu. Ilikuwa nini? Ni kwa nini? Kipi kilimfanya Chris achukue sumu na kunywa? Hayo ndo mawazo yaliokuwa yanamsumbua Mama Chris. Alidhoofika, alibweteka, yani alikuwa mtu ambaye hawezi kuwaza chochote zaidi ya kuwaza msiba wa mwanaye. Kila anachowaza kinatoka na kuja mawazo ya mwanaye. Kila anachofanya anawaza kuhusu mwanaye. Maskini ya Mungu, alikuwa ni mwanaye wa pekee.